Cha nini nini sijui. Jamani, Mariam mtoto anasemaje? Umeshapata miasmini wako mwingine umeupanda huko, toka zako huko. Acha kunilialia kuniongopea ongopea. Ushakuwa najishaua jamani. Aje bidada hapana. Okay, kesho nitakuwepo niko dukani, itakuwa asubuhi mpaka saa 2 usiku, asubuhi ya saa 2 mpaka jioni usiku wa saa 2 tena nitakuwa ndo nimefunga. Kwa wale wa karibu, naomba msogee karibu, kwa kutakuwa kuna vijora pambe, taban pambe, then wale wa Nix. Jamani, kutakuwa kuna dawa pia ya sugu. Mimi nimepaka hina, lakini niko soft kabisa. Kutakuwa kuna dawa ya kuondoa sugu na kila kitu. Wale ambao wana maweusi mapajani, hautakati hata wafanyeje, dawa itakuwepo kesho dukani pamoja na sabuni. Wale wenye harara, jamani, mimi uso wangu uliharibika, sasa hivi ndo unapungua kidogo, naweza nikatizamika hivi. Nilivyotoka kujifungua nilikuwa nimechafuka sana uso, kwa hiyo kuna sabuni ambayo imenisaidia, ipo dukani, ni shilingi 10,000. Hiyo dawa ya kuondoa uso wa mapaja, ya kuondoa mikono weusi, haujang'aa mwili mzima, unataka kidogo uonekane baina ya miguu na mikono, ipo pia, ni shilingi 12,000, itakuwepo dukani kesho inshallah. Mashati, jumpsuit kali zote zipo dukani. Tuonane kesho, misomali mikubwa, misomali midogo, majira ya mitandio isiyokuwa na mitandio, but pia tutakuwa tuna mitandio plain, bila kusahau tutakuwa tuna kila kitu. Kuna accessories like cheni, hereni unapata. Wale ambao hatuna uwezo wa kuafford kununua dhahabu, basi hivyo vitu vya bei rahisi vitakuwepo. Hereni kama nilizovaa zitakuwepo dukani kwa shilingi 6,000. Cheni yangu, cheni hamna, ila hereni zipo. Kwa hiyo karibuni sana, furahie huduma ya SABRAH Mami the Brand. Kitambaa cha kichwani ni shilingi 7,000, lakini nao vimeniishia, nitatoa baadaye mrejesho kama vitakuwepo ama vipi. We dada wewe, we dada, Mungu anakuona wewe, sijui ndo nani genini, sijui genini, ndo hivyo hivyo. Haya, jamani, mbona kama povu, mna mapovu ya nini? Ha? Mna mapovu ya nini? Mbona mi niko simple sana. Sema tu, najua nyinyi ambao mnaumia na hivi ni side chick, ndo maana mnaiona mi naringa. Mi si ringi jamani, mi ni mtu wa kawaida sana. Tukutane kesho. We Sada wewe, mi nimekusamehe. Wewe mwenyewe umejiona. Mungu wangu akusamehe, akusamehe na kuombea toba kwangu. Yaani wewe Sada uledi sijui nini nini. Mungu akusamehe pia. Sijui hata, yani sijui mi hata nawahusu nini mamangu. Hebu waambie. Sijishaui, naambiwa najishaua. Sura yangu mbaya jamani, ndo majaliwa yangu. Mwenyezi Mungu kaniumba hivi. Wewe mwenye sura nzuri una nini mpaka leo? Wewe mwenye sura nzuri unamiliki nini? Wewe mwenye sura nzuri unafanya nini mjini? Na sura yako nzuri imekupa faida gani? Kwa hiyo maanake wenye sura mbaya sasa hivi ndo dili hivyo yani. Kwa hiyo maanake siwezi kukataa sura yangu mbaya, alhamdulillah, maana kuna wengine hawana kama ya kwangu. Nifanyeje sasa jamani? Binadamu mmezidi, hebu niacheni bwana we. Maana imekuwa kama natakiwa niwasujudie kama Mungu watu. Astaghfirullah alazim. Okay, nitasoma. Hawa wamezidi bwana, mnaboa yani tena mnaniboa, mnaniboa, mnaniboa. Nataka niwe nakuja majumbani kwenu nagonga hodi, hodi, nimekuja kusalimia, hodi, nimekuletea vijora, hodi, nimekuletea sijui vichaba na hodi. Ndo ili nifanyeje? Kila mtu anaruhusiwa kujishaua kwa wakati wake. Wewe ukifikia wakati wako na jishaue. Kama unanihisi mimi najishaua, basi na wewe rahisi, mbona bure, jishaue na wewe. Maana nimekaa tu na bwana jishaua. Sura yangu mbaya ndo majali wangu. Mungu ndo kashaniumba. Nitakufuru ni mkufuru Mwenyezi Mungu kaniumba na sura mbaya. Wewe ambaye una sura nzuri mpaka leo una nini? Wewe ambaye una sura nzuri, imekupa faida gani hiyo sura yako nzuri? Inakupa hela ya kula sura yako nzuri?
Hebu nimewachoka binadamu, sitaki, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Tuendeleeni jamani, kesho kutakuwa kuna vijora pambe, vijora vizuri, vijora vya SABRAH Mami the Brand, haviruki, havichuji, urefu ni 62, vyenye mtandio ni 15,000, jumla ni shilingi 12,500 kuanzia pisi 10, lakini ambavyo havina mtandio kuanzia pisi 30 ndo tunaanzia jumla ni 6,500, rejareja ni 7,000 kijora bila mtandio. Ukitaka na mtandio plain 15,000, ukitaka na mtandio wake shilingi 13,500, reja reja jumla ni shilingi 12,500. Unapata kijora chako unique, hauvai na mtu, haushei na mtu, unavaa mwenyewe mjini, unatamba kila sehemu. Karibuni sana SABRAH Mami the Brand, tunawapenda sana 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 sana. Ambao nimewakosea jamani, sorry, ndo binadamu, nimeumbwa nikifa na harufu, ndo maana na siachi kuwakera watu. Lakini wewe ambaye una kiroho cha hivi, eti Sabra, eti nini, eti nini, yeah. Jamani, kutakuwa kuna perfume pia, bila kusahau perfume nzuri, perfume unique pia zipo. Harufu yake ni balaa, yani ni masaa 48, hatari harufu yake. Wale ambao wanajua hichi kitu wanaelewa mi nazungumzia kitu gani. Karibuni sana SABRAH Mami the Brand, njoo tukuhudumie na wewe unukie kama mimi ninavyonukia. Nanukia kitotototo, Kiarabu Arabu, Kizaramu Zaramu, Kiswahili Swahili, Kitanga Tanga, Kimombasa Mombasa, Kilamlamu. Nyie hatuondoke, mnanisikilizia mimi nini? Nitoe gari, pandeni kwenye gari, kwani kama siku gari nalitoa peke yangu he? Au ndo niwaache tena wenzangu? Yaani mmekaa kabisa, angalieni tairi ya huko, upepo hujapungua, upepo uko sawa?
Gari kama inabonyea kidogo.
Gari gani inabonyea? Wewe naye wewe hata uelewage.
Njoo njoo. Tairi unaiona pesa. Kama sio na nini naona upepo.
Nyi wote mazuzu mmekutana hapo, mpandeni kwenye gari tuondoke zetu. Gari gani haina upepo? Gari ina upepo kabisa, hiyo ya gari haina upepo. Ha? Huyo Zena jana namuuliza gari pancha, ananijibu pancha, wakati gari iko sawa. Fungeni mageti, washeni taa za nje. Ngojea. Apandeni. Alo, lo, lo. Ala, la, la, na. Astaghfirullah alazim. Jamani, hebu live ishi hapa bana, watu wamekuja kuharibu, wanatukana kama kitu gani? Wewe unaniita nini nini sijui. Jamani, Mariam Mtoto anasemaje? Umeshapata miasmini wako mwingine umeupanda huko, toka zako huko. Acha kunilialia kuniongopea ongopea. Ushakuwa najishaua jamani. Aje bidadabu hapana. Okay, kesho nitakuwepo niko dukani. Itakuwa asubuhi mpaka saa 2 usiku, asubuhi ya saa 2 mpaka jioni usiku wa saa 2 tena nitakuwa ndo nimefunga. Kwa wale wa karibu, naomba msogee karibu, kwa kutakuwa kuna vijora pambe, tabran pambe, then wale wa Nix. Jamani, kutakuwa kuna dawa pia ya sugu. Mimi nimepaka hina, lakini niko soft kabisa. Kutakuwa kuna dawa ya kuondoa sugu na kila kitu. Wale ambao wana maweusi mapajani, hautakati hata wafanyeje, dawa itakuwepo kesho dukani pamoja na sabuni. Wale wenye harara, jamani, mimi uso wangu uliharibika, sasa hivi ndo unapungua kidogo, naweza nikatizamika hivi. Nilivyotoka kujifungua nilikuwa nimechafuka sana uso, kwa hiyo kuna sabuni ambayo imenisaidia, ipo dukani, ni shilingi 10,000. Hiyo dawa ya kuondoa uso wa mapaja, ya kuondoa mikono weusi, haujang'aa mwili mzima, unataka kidogo uonekane baina ya miguu na mikono, Ipo pia ni shilingi 12,000 itakuwepo.